Sasa swali, kwani mtume alizaliwa kila Jumatatu? Alizaliwa kila Jumatatu? Si Jumatatu ni hiyo moja tu? Tayeb. Kama vile Ijumaa ilivyokuwa na daraja kila Ijumaa, sio Jumaa moja tu, basi na hiyo Jumatatu pia itabaki kuwa na fadhila hiyo kila Jumatatu. Na hapa itajibu swali pale mtu anapokuwa labda anafanya maulid mwezi mzima wa Rabiul Awwal katika kumsoma mtume, kumsherehekea au kufanywa ya kuonyesha kwamba umemsherehekea. Mtu anakwambia kwani huyu mtume alizaliwa mwezi mzima kuanzia tarehe 1 ya Rabiul Awwal mpaka 30, au alizaliwa mpaka na mfungo 7 pia? Maanake maulidi yanaendelea mpaka mfungo 7, au amezaliwa mpaka na mfungo 8 pia? Mbona huko kwenye Jumatatu ya kufunga saumu ya kumsherehekea mtume hujauliza swala hilo? Na mtume alizaliwa Jumatatu moja tu. Utaweza kusema kwa sababu yeye mwenyewe alifunga kila Jumatatu. Sawa. Kwa hiyo kumbe haimaanishi kumsherehekea mtume iwe lazima iwe ni siku ya kuzaliwa kwake tu. Sisi twasherehekea siku zote, kwa sababu mtume hapa anatuambia ni siku nilozaliwa, ni siku nilotumilizwa, ni siku niloteremshiwa wahi. Khalas, sisi nahnu maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na muislamu halaumiwi kumfurahikia mtume siku yoyote 24 saa. Ndio maana ukaambiwa mtume anasema aqrabukum minni manzilatan yawm alqiyama aktharukum alayya salata, wale ambao watakuwa karibu sana na mimi katika makao, yani watakuwa wanaishi na mimi, ni wale ambao wanakithirisha kuniswalia mimi. Kusudio ni kwamba wewe saa zote una mafungamano na mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tusisubiri tu pia mfungo 6 tukajihusisha na mtume, bali tutakiwa sisi kila Jumatatu, kila masaa, kila dakika, kwa kuhuisha sunna za mtume, kwa kufanya sunan zake za kiibada, za kiswala, za kisaumu, za kimatembezi, za kimazungumzo, za kimavazi, za kila namna. Hapo ndo kweli utajikuta wewe unaishi na mtume sallallahu alaihi wasallam, na kweli mtume alikuwa ni mfano mwema kwako, kwa sababu wewe unaishi na mtume kwa kutekeleza zile adabu zake, sunan zake, mafundisho yake, maelekezo yake.